Na inafungua shughuli za uzalishaji ambazo ni mahususi kwa ajili ya kuondoa umaskini kwa Watanzania. Kwa hiyo hii ni bajeti ya Watanzania, hii ni bajeti ya wananchi.
Ndio, hongera sana. Tumeona mmejaribu kubuni vyanzo vipya vya kodi pengine kuliko ilivyozoeleka.
Asante sana.
Labda kitu ambacho unaweza kuambia Watanzania kwa sababu kuna vyanzo vingi.
Ya washiriki kikamilifu katika kuwezesha bajeti hii kutekelezeka, kama ulivyosema, ni jukumu letu sote, na hii ni kwa ajili ya maisha yetu sote wa Tanzania. Tunapotengeneza miundombinu ya umwagiliaji, tena iko vijijini, haya si mashamba ya serikali, ni mashamba ya Watanzania. Tunapotengeneza miundombinu ya barabara, tunapotengeneza masuala ya nishati, umeme vijijini, na grid ya taifa, ile transmission, haya yote ni kuwezesha Watanzania, na wataweza kufanya shughuli za uzalishaji, wataweza kufanya manufacturing kwa sababu uwepo wa umeme unawezesha viwanda. Na hii yote inamgusa Mtanzania. Kwa hiyo hii ni bajeti ambayo inagusa maisha ya Mtanzania.
Shukrani sana.
Asante.